Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tunaenda kuangalia mada inayosema hivi kwamba hutoikosa mbingu hata kidogo ukianza kujifunza haya mambo matatu mapema. Hautoweza kuikosa mbingu ukianza kujifunza haya mambo matatu mapema. Kumbukumbu la Torati 5:1-21 inazungumzia juu ya amri za Mungu, lakini ukisoma kitabu cha Yohana tunaona Mungu anajaribu au Yesu anajaribu kumwambia Nikodem kwamba kama hautozaliwa kwa maji na kwa Roho kamwe hautouona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha lazima tujifunze mapema kama tunataka tujiandae kwa ajili ya ufalme. Kitu cha kwanza, kila siku lazima umuwaze Mungu, uanze na Mungu na umalize na Mungu. Wanadamu wengi tunapoamka asubuhi, kabla ya kumsalimia Mungu, tunawasalimia watu wetu wa karibu, tunapiga simu, tunafanya mambo ya kidunia. Hapana, unapoamka asubuhi, kabla ya kusema na mtu yeyote, mshukuru Mungu, mtukuze Mungu, mwambie Mungu, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Lakini pia unapokuja kulala, hakikisha unamaliza na neno la Mungu, alafu ndo unalala. Si unamaliza kuomba, mnapiga stori zenu, alafu unalala. Hapana. Neno la Mungu liwe mwanzo, liwe katikati na liwe mwisho kwenye maisha yako. Lakini pia liwe ndo taa ya miguu yako. Yani unapotembea, tembelea neno. Unapokula, kula kwenye neno. Unapooga, oga kwenye neno. Unapoongea, ongea kwenye neno. Unapolala, lala kwenye neno. Unapoomba, omba kwenye neno. Kwa nini? Kila wakati tunamhitaji Mungu ili tuweze kumpinga shetani na kazi zake. Shetani anaweza kuwa muda wowote, sehemu yoyote. Petro akiwa na Yesu, lakini shetani akamwingia. Yuda akiwa mwanafunzi wa Yesu, shetani akamtumia. Lakini pia tunaonaje? Petro, Yakobo, Yohana wamepanda kusali na Yesu mlimani, lakini Yesu anawaambia kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni, maana shetani ni kama simba angurumaye anayetafuta watu awameze. Lakini pia tunaona kwenye Ufunuo, tunaona shetani alipopambana na malaika Mikaeli akarushwa huku duniani, na ole inatoka mbinguni inasema kwamba ole ni kwa bahari na nchi, maana shetani ametupwa duniani mwenye ghadhabu kubwa, anajua na muda mchache. Kwa hiyo ndio maana sasa vitendo vya uharibifu vinaongezeka kwa spidi, kwa sababu shetani yupo kazini ili aiharibu kazi ya Mungu na watu wa Mungu. Lakini kitu cha pili, unafuata amri, sheria na hukumu zake. Soma Kumbukumbu la Torati 5:1-21, tunaona Musa anapewa amri 10 za Mungu, ambazo hizo amri 10 ya maana ndo zinaongoza maisha ya mwanadamu. Zinapomuongoza mwanadamu, ina maana anaweza kufanikiwa tunapokaa tukimjua Mungu, tukimtegemea Mungu na kumwamini Mungu. Kwa lazima tukubali kutembea katika ushindi, tukubali kutembea katika njia inayompendeza Mungu, tukubali kutembea katika hali inayomcha Mungu. Maandiko anasemaje? Tumwangalie Yoshua 1:1-9, anakwambia Yoshua, maneno yangu haya yakawa ni kiongozi cha maisha yangu, usiyaache kwenda kushoto wala kulia, ndipo kila zitakapokanyaga nyayo zako nitakupa kufanikiwa, nitakupa kumiliki, nitakupa kushinda. Kwa hiyo Mungu tunapokuwa naye kwenye maisha, anaweza kutengeneza njia pasipokuwa na njia, anaweza kutuimarisha na anaweza kutuwezesha. Na hukumu zile za Mungu, sheria na amri, lazima tuzipende. Ndio maana tunaona Daudi anasema sheria yako naipenda ajabu, ikawe ni taa ya miguu yangu, ikawe ni utepe wa macho yangu, kikawe ni kibao cha moyo wangu. Ina maana tukiweza kumwona Mungu na amri zake ndo njia ya kutufanya tuishi, tutafanikiwa. Kwa sababu nje ya amri za Mungu tunapata majanga, shetani anatumaliza. Na hapo shetani ndipo anapochukua mlango pale tunapoanza kufanya yale yasiyompendeza Mungu. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, unaishi kwa imani na matumaini na upendo katika Kristo Yesu. Maandiko anasema kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13 anakuambia inadumu tumaini, imani na upendo, lakini lililo kuu ni upendo. Kwa hiyo tujifunze kuishi kwa imani. Waebrania 11:6 anakuambia pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
Lakini Waebrania 1:1 anakwambia imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na imani kama tunavyojua huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze haya, tuyajue, tutembee nayo. Ina maana tukiwa na imani katika Kristo, ina maana tunakuwa tumeshamkiri kwa kinywa chetu Bwana Yesu na kuamini moyoni na kubatizwa, ili tuweze kutembea katika usafi, tutembee katika utakatifu, tutembee katika amri za Mungu, tutembee katika nguvu ya Mungu, lakini pia tumwadhimishe na kumwabudu yeye siku zote za maisha yetu kwa kufata neno lake, kuomba, kufunga, kukesha na kuishi maisha matakatifu yasiyowachukia na kuwawazia watu wengine mabaya. I love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.